Ni timu ya mpira, sio timu ya mapropaganda au sio timu ya kutrendi mitandaoni. Simba ni timu ya mpira, viongozi safi kabisa na mashabiki wenyewe ni bora na ni safi. Kwa hiyo hizi maneno ya hapa na pale kwamba mechi hamna nini, hizi mimi Kinyago Tabata naweza nikasema ogopa matapeli. Mechi dabi ipo, mechi ipo bila shaka.
Moja kati ya msimamo wa klabu yenu ni statement ambayo waliandika ya kwamba tarehe nyingine tofauti na tarehe 15 hawachezi, lakini baada ya kutangazwa tarehe mpya hatuwaoni wakijishughulisha na chochote tofauti na vile ambavyo walikuwa wanajihusisha na tarehe 15 kufanya promo, kwenda kutafuta uwanja kwa ajili ya mazoezi na nini, na wewe unasema ya kwamba dabi ipo. Statement ile na ukimya wa klabu hii hauwashtui?
Sisi Simba sio jambo letu hili, ni jambo la mwananchi. Kwa hiyo sisi hata viongozi wasipo post chochote sawa, lakini wewe angalia mwisho wa siku tulikuwa na post, tulikuwa tunawabembeleza watani wetu, kwa sababu watani wetu ni timu ya kutrendi mitandaoni.
Mwanzo mlikuwa mna posti, lakini
Tulikuwa tunawabembeleza, tulikuwa tunachokonoa chokonoa waje timu. Kwa hiyo wameshakubali mechi ipo, na pia nimpongeze Mama Samia kwa sababu mama ndo aliweka mambo sawa. Kwa hiyo huwezi kumpinga mama, wewe ukimpinga mamako mzazi utakuwa na mapungufu yako. Kwa hiyo mimi Kinyago Tabata nasema sisi uongozi wa Simba kuto kuipromo hii sijashangaa na sio kazi yetu. Huwa tuna promo mechi zetu, lakini sio mechi yetu, wacha waipromo wenyewe wenye mechi yao. Lakini maono yangu mwenyewe siwezi kumlazimisha mtu. Mimi Kinyago Tabata na maono yangu dabi ipo na mimi nitaenda.
kwa zile za chini chini Kinyago, baada ya kikao ambacho alikaa mama pamoja na baadhi ya viongozi wenu, ni kwamba kulikuwa na mkutano au kikao ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kile ambacho kimetokea, tarehe imeahirishwa, lakini viongozi ambao walienda kule ni kama wameenda tofauti na kile ambacho klabu walikuwa wamekisimamia. Bado pia na hili nalo huoni kwamba linaweza likawa linasababisha dabi kuwa na ule mkanganyiko wa huyu acheze na huyu anacheza?
Asante kwa swali zuri. Binafsi mimi kwa maono yangu, Mama Samia kuwaita viongozi wa pande zote mbili ni yeye na mazumuni kuwaweka sawa, mchezo uchezo. Lakini endapo nitaona tarehe 25 game haitakuwepo, bila shaka ninaweza nikasema Mama Samia labda aliwaita viongozi hawa kwa mipango mingine, labda watu wanataka kufanya kilimo sehemu au kuna shughuli nyingine tofauti na mpira. Lakini kama game haitakuwepo, binafsi maono yangu kwamba Mama Samia Suluhu Hassan aliwaita viongozi kwa sababu ya mambo mengine sio kimpira. Ndio maana hadi leo hayupo mtu ambaye amesikia kilichozungumzwa ni nini, kama game haitakuwepo. Lakini kama game, binafsi maono yangu game itakuwepo, kwa sababu kama mama aliwaita viongozi hao na sisi tunajua viongozi ni watu wa mpira, bila shaka game ipo. Maono yangu sio maono ya mtu mwingine, mechi ipo na sisi Simba tutacheza. Lakini jambo la kutrend au kuitangaza sio jambo letu, jambo la mtaani.
Mbona mwanzo mlikuwa mnalitangaza Kinyago?
Sisi tulikuwa tunawapepelea. Unajua wenzetu sio watu wa mpira, watu wa kutrend. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunawapepelea sababu sisi Simba Sports tumewekeza kwenye michuano ya kimataifa, tumewekeza kweli kweli. Tumetumia, viongozi wametumia nguvu kubwa, na sisi mashabiki tumeacha shughuli nyingi kwa sababu ya timu yetu ifanye vizuri kimataifa na hapa ndani ifanye vizuri. Ndio maana umeona hadi leo Simba iko kwa alama moja. Kwa hiyo mimi niombee tu viongozi wawe na waendelee kuwa na nani.
Mlikuwa mnaitwa nyinyi kwamba ni kigeugeu, mlisema ya kwamba hamtacheza mechi ya dabi mpaka mtu awajibishwe. Hakuna aliyewajibishwa, lakini mnasema kwamba dabi ipo na mnaenda kucheza. Hamuoni ni kweli kwamba na nyinyi ni kigeugeu, hamsimamii misimamo yenu?
Sisi sio vigeugeu, ila mimi niwashukuru viongozi wa Simba, sio watu wa propaganda au sio watu wa kutaka shari. Ina maana wangetaka shari, si tulitoa taarifa kwamba wanaomba viongozi wa TFF na wenye mpira wao wawajibishe wale, lakini hawajawajibishwa. Mimi sishangai kwa nini hawajawajibisha, kwa sababu tulishalalamika sisi mashabiki, kwa nini mwekezaji mmoja anadhamini timu mathalan 8, hakuna kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo hata ili wale kuto kuwajibishwa sishangai, na viongozi wa Simba hawezi kushangaa. Mimi binafsi nilikuwa mimi kiongozi, wale mabouncer hadi saizi wangekuwa Idete huko wanalima mashamba huko. Kila na angesema nani aliyemruhusu aende pale kuzuia, lakini uongozi wetu tunaujua wenyewe. Ndio maana nasema hii ligi ya kivyetu vyetu tunaenda nayo hivyo, tunajua tutafika wapi. Lakini naamini msimu kesho, binafsi Kinyago Tabata naamini msimu kesho utakuwa ni msimu wenye sheria kali.
Swali la mwisho Kinyago, watani zenu wanasema ya kwamba wao wako kisasa zaidi, hata mawasiliano yao si mpaka wakutane kwenye mkutano mkuu ndio waweze kufanya maamuzi. Nyinyi kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na nyinyi mko kisasa ama bado mko kwenye ule mfumo mpaka mkutane kwenye mkutano mkuu ndio mmalize yote?
Hawana ukisasa wowote wale, hawana ukisasa. Kwanza wamshukuru mama, ila mama hadi leo angekuwa ameshakatwa pointi 15 Na alama, yani wangesha katwa hadi sisi sasa hivi Simba tungekuwa tuna kombe letu kutoka tarehe 15. Kwa mshukuru mama.
Kwa hiyo dabi na unaenda uwanjani tarehe 25.
Yaani wao wamshukuru mama. Bila shaka. Naenda tena mapema tu. Mapema.
Yaani wekundu wa Msimbazi Simba akiwa anaondoka katika uwanja huu wa KMC ulioko maeneo ya Mwenge jijini Dar es Salaam baada ya kumaliza mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar ambayo tayari nayo imeshuka daraja. Hiyo ni gari ambalo wamepanga wachezaji pamoja na viongozi na benchi la ufundi la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dimba hili la KMC Complex hapa Chamazi jijini Dar es Salaam. Na hao ni mashabiki kwa baadhi ambao wanafuata msafara huu wa wekundu wa Msimbazi Simba kutoka katika dimba hili la KMC Complex hapa Mwenge jijini Dar es Salaam, wakiondoka katika eneo hili kuelekea sasa kambini kujiandaa na mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao utachezwa Juni 25 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na huyo ni kocha wa Kagera Sugar Juma Kaseja, Juma K Juma, akiwa anaondoka katika ardhi hii.